Yes, ni Justin Kesi wa 92.5 Mjini FM. Timu Roundabout ipo hapa ndani ya Wizara ya Elimu, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, chini ya Rais wa awamu ya 8 Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, moja kati ya vijana mahiri walioandaliwa kwa ajili ya kuliongoza taifa hili la Zanzibar, kisiwa bora kabisa namba 1 Afrika katika tuzo ya 24-25. Nipo na Castro Dickson, mambo vipi?
Naam, safi kabisa.
Naona umetilia kabisa ulivyojua leo unakuja kwenye wizara maalum ya kuandaa bongo za Wazanzibari.
Lazima umaridadi pia wakati mwingine unafanya mtu akuelewe zaidi.
Tumepata bahati ya kuzunguka na kujifunza, kwa sababu eneo lolote linalotoa elimu sio tu wewe ukaone watu wanavyoelimika, na wewe pia lazima uchukue kitu, wanasema exposure. Bongo unaenda kustretch, kuingiza vitu. Sasa mimi nadhani tumepata nafasi ya kuona vitu mbalimbali. Kwanza miundombinu ambayo ya kupokea hiyo utoaji wa elimu na wale wanaopewa elimu.
Ndio.
Lakini vile vile tumeona jinsi ambavyo wale wakufunzi sasa, wale waalimu ambao wanatoa hiyo elimu, lakini tukapata bahati ya kuona wale wanaofunzwa hiyo elimu ambao ni wanafunzi. Lakini hawa wanafunzi kwa ujumla wake wana jamii ambayo ni wazazi wao, ndugu, jamaa na nini na marafiki.
Na marafiki.
Yote haya tumeyashuhudia, na haya yote ni matunda ya hatua 5 za Rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuanzia 2020 mpaka leo 2025. Sasa tunaye Katibu Mkuu Wizara hii ya Elimu hapa Zanzibar, ndugu Khamis Abdullah Said.
Ndio.
Tuko naye hapa ofisini kwake, tumejimwaya mwaya, tunaye na tunatamba naye.
Ndio. Kwenye kipindi hiki ambacho tutakuwa naye tutajifunza mengi kwa sababu tumekwisha shuhudia alivyokuja, alitusimulia tukaona kidogo, lakini this time tumekuja tumeweza kuona yale ambayo
Yeah. Kwenye ground.
kwenye ground tumekuja field kabisa, sio simulizi tena.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kuna mengine mengi sana tutaweza kuyafaidi, huenda kuna yaliyopangwa kufanyika baada ya haya ambayo tumeyashuhudia.
Ndio.
Hivyo
Timu ilikuwa imetaradadi, timu nzima, watangazaji wenzetu wa Roundabout, Joshua Ramadhani, lakini vile Kan Egno, timu ya upande wa digital, watu wa TXC, producer TXC, pale mwenzetu Mpishi Content, lakini Jacob, moja kati ya vijana mahiri kabisa Mjini FM kupitia Roundabout. Karibu sana katibu Makewendo mwenyeji, alafu sisi tena kwa sababu kwenye eneo la Kipaza ndio maeneo tunayoishi. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, karibuni sana Wizara ya Elimu, nimefurahi kuwaona tena hapa Zanzibar.
Yeah.
asante sana.
Kwetu imekuwa heri yote ambayo ulikuja Dar es Salaam wiki moja na nusu nyuma, kama siku 10 zilizopita, tumeyaona wenyewe kwa kushuhudia, na mengine pengine uliona huruma huku yaeleza vilivyo. Sisi tutakuwa mashuhuda wa kuyasimulia na kuyaweka wazi ili Watanzania waweze kuyaona na dunia kiujumla kwenye sekta ya elimu, jinsi ambavyo Rais Mwinyi ameitendea haki. Tuambie, tuko Zanzibar, mengi tumeyaona. Watanzania wanapaswa waendelee kujua nini hususan wakazi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar?
Nashukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, wakati anafanya kampeni zake za mwanzo alisema anaomba ridhaa ya wananchi ili watumikie wananchi, na ametekeleza ahadi yake kwa vitendo. Alisema yajayo ni neema tupu, na naam, neema zinaonekana kwenye maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Kwenye sekta ya elimu kuna neema kubwa sana ambazo bila shaka mmeziona, tumeweza kuzizungumza na nitazungumza baadaye mambo mbalimbali kwenye huduma nyingine za jamii. Kuna miundombinu mbalimbali ya barabara, huduma za maji safi na salama, usambazaji wa umeme, makazi ya kisasa na uchumi kwa ujumla wa Zanzibar umekuwa. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba atawahudumia na atawatumikia wananchi, na sasa ameweza kufanya hivyo.
Sawa, ulikuja 92.5 studio zetu kupitia show bora kabisa ya jioni Roundabout, na ukaanikiza kile ambacho unajivunia kama katibu mkuu wa wizara hii nyeti kabisa katika kulikomboa taifa la Mtanzania. Tukayashuhudia. Sasa tayari tupo 2025.
Facilities tunazo, ofisi bomba tunazo, watendaji kazi mpo, sisi ni wahabarishaji tu. Nini sasa mlengwa hasa kwenye sekta hii ya elimu kuitoa hapa hii miaka mitano mingine sasa kwenda kupiga zile tano za mbele za Rais Mwinyi? Uwanja wako.
Asante sana, nashukuru sana. Kuna Mheshimiwa Rais alisema kwamba elimu ni kipaumbele chake, kwa maana kwamba kuna dira ya taifa ya Zanzibar ambayo inaelekeza kwamba ikifika 2050 tuwe na uchumi wa kati kiwango cha juu, na yani ni uchumi ambao wananchi atakuwa na umiliki wastani wa dola 4,400 kwa kila Mzanzibari.
Sawa. Sawa.
Sasa uchumi huo unaujengaje?
Ndio.
Unaujenga njia moja, mkakati mmoja wa kujenga uchumi ni kuandaa wataalamu. Sasa Wizara ya Elimu tumepewa jukumu la kuandaa wataalamu ambao watakuja kujenga uchumi wa taifa, na ndio maana sekta ya elimu imepewa kipaumbele. Kwa hiyo kwenye miaka mitano inayokuja kuna vipaumbele mbalimbali ambavyo tayari serikali tumeviweka, na hivyo ndo ambavyo sasa hivi tunaanza kuvitekeleza. Wakati kampeni zinaendelea, haya mambo yatakuwa yanazungumzwa kwenye majukwaa, lakini tayari kuna malengo ambayo yamekusudiwa na kuna maeneo 7 nitaeleza moja baada ya nyingine nini tunategemea kufanya.
Karibu.
Eneo la kwanza ni kwenye elimu ya maandalizi na msingi ambao ndo basic hapa, ile unaita pre-primary pamoja na primary education. Katika miaka mitano inayokuja tunategemea uandikishaji wa wanafunzi ufikie asilimia, utoke kutoka asilimia 86 mpaka kufikia asilimia 100. Maanake nini?
Uandikishwaji.
Uandikishaji watoto kwenda shule.
Ndio.
Na nadhani hili mmeliona, kila kilomita 2 kuna shule.
Yeah.
Ndio.
Na sio shule tu, ni shule hasa, shule ambayo ina vifaa
Yeah.
Sio ili mradi shule.
mbalimbali. Ni shule za kisasa.
Lugha ya sasa bonge la shule.
Bonge la shule. Ni bonge la shule. Kwa hiyo kwenye uandikishaji tunakusudia kila Mzanzibari akifika miaka 4 aweko shule na atasoma bure mpaka elimu ya form 4 ambayo ni basic education, na hata form 5 na 6 vile vile ni sehemu ya elimu ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa kwa vijana wake.
Sawa. Yeah. Hilo eneo la kwanza.
Hilo eneo la kwanza. Lakini eneo jingine kwenye elimu ya maandalizi na msingi tumepanga kujenga shule mpya 22, kila wilaya shule 2 za maandalizi.
Okay.
Hizi ni shule za katika hali ya kawaida, ni shule ambazo wanasoma watoto wenye miaka 4 na 5 tu bas,
Ya kuandaliwa.
Kindergarten hiyo.
kindergarten hizo.
Okay. Shule ya vidudu.
Shule za vidudu. Kwa kwetu sisi kwa mujibu wa sera ni elimu ya lazima akiwa miaka 4 na miaka 5.
Sawa.
Kwa kila wilaya tutajenga shule za kisasa zenye huduma zote ili watoto wetu sasa wapikwe na waandaliwe, wakianza darasa la kwanza wanaenda vizuri.
2. Sawa.
Tumepanga kujenga madarasa 1000. Kwenye msingi peke yake tunategemea kujenga zaidi ya ghorofa 10 ndani ya miaka 5, shule za ghorofa. Na nadhani nimebahatika kuona baadhi ya majengo ya shule za msingi yakiwemo Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo ni aina ile ya shule za ghorofa ambazo zitakuwa na madarasa, itakuwa na vifaa.
Hata na Abedi Karume tukiwa naenda kusini tumepita moja iko kushoto hapo. Biu biu.
Sasa ni design ya shule zile za kisasa, sio shule za kawaida ambazo tunajenga madarasa ya chini. Lakini vile vile tunataka kujenga vyoo kwa sababu shule zinaenda na vyoo.
Ya, hiyo ndio.
Kwa hiyo kila shule zinazojenga zinakuwa na vyoo, lakini pia tutaongeza upanuo wa vyoo na huduma za maji safi na salama kwenye shule mbalimbali. Tunategemea kujenga zaidi ya vyoo 500 katika maeneo ya shule za mijini na vijijini. Lakini si hilo tu, kwenye shule za maandalizi na msingi tunategemea shule ya msingi kuziunga na mikonga wa taifa kwenye masuala ya tehama.
Eh?
Sasa wanafunzi kuanzia pre-primary na primary waweza kujifunza masuala ya tehama, wajifunze masuala ya basic concept za coding na mambo ya programming, watoto waweze kutumia mitandao kwa ajili ya kujifunza ili wakienda sekondari wawe wameshapikwa. Kwa hiyo hiyo ni mipango ambayo tumeiweka kwa elimu ya maandalizi na msingi. Eneo nyingine ni elimu ya sekondari. Watoto wametoka primary wanaenda sekondari. Hapa sasa tumepanga kwanza kuongeza wanafunzi, uandikishaji wa wanafunzi wanaotakiwa kuingia sekondari wao wameongezeka kutoka asilimia 63 mpaka asilimia 90. Maana yake nini? Takriban wanafunzi wote wenye umri wa kuanzia miaka 13, 14, 15, 16, asilimia 90 waweko shule
Safi.
Na sio mtaani.
na sio mtaani.
Kwa kisingizio chochote.
Na hiyo tunaendaje? Kwa kujenga shule mpya za kisasa.
Sawa.
Tumepanga kujenga madarasa 1000 ghorofa 10 za shule za kisasa sekondari.
Kwa maana kwamba kila ghorofa moja maanake linaingia 100 hadi 100 na ngapi, si ndio?
Inategemea ghorofa za sekondari. No, tunajenga madarasa ya chini na
Ya kwenda juu.
ya kwenda juu vile vile. Kwa sababu kuna maeneo mengine hakuna ulazima wa kujenga ghorofa kwa sasa kwa mahitaji yake.
Okay. Kwamba kama space ipo. Sawa.
Nafasi ipo na hakuna wanafunzi wengi.
Sawa. Sawa.
Lakini kuna maeneo mengine tunategemea kujenga madarasa zaidi ya chini na ya juu.
Sawa. Na juu. Sawa.
Alafu unajua tunaenda kwenye elimu ya amali. Kwa hiyo tutajenga shule ambazo tunafundisha mambo ya ufundi katika skuli za serikali, za sekondari, wawe na maarifa.
Watu wawe na maarifa.
Na hapa itapunguza ile changamoto ya wanafunzi kutoroka, kwamba wanafunzi wanawezekana wengine hawako vizuri kwenye masomo ya kawaida, lakini wako vizuri kwenye fine arts au kwenye michezo au kwenye gereji au ufundi wa ujasiriamali, kupika. Kwa hiyo tunategemea kujenga shule maalum mahsusi kwa ajili ya wanafunzi ambao wataenda kwenye mafunzo ya amali.
Sawa.
Lakini vile vile tunajenga shule 3 za wasichana peke yake, za sekondari peke yake.
Shule tatu za wasichana. Okay.
Hizi zitakuwa ni shule za girls school.
Girls schools.
Na maana yake nini? Tunataka kufanya talent ya wasichana wapate mazingira mazuri. Bila shaka shule zitakuwa pamoja na mabweni au dakhalia ambao watakuwa wanakaa pale pale.
Ndio.
Tunategemea vile vile kuimarisha utoaji wa mafunzo ya amali katika kiwango cha sekondari. Tunanunua vifaa mbalimbali vinavyohitajika ili watoto wakiwa shule anaweza kufanya plumbing, anaweza kufanya kuunga waya, kushona nguo, kupika keki na masuala ya amali kwa ujumla, mafundi mechanic, mafundi ya electronics. Sasa hivi kuna mahitaji makubwa, kwa mfano matengenezo ya simu na vifaa vidogo vidogo vya electronics. Tunataka wanafunzi wa sekondari tuanze kuandaa kujifunza masuala hayo wakiwa shule.
Ndio.
Maanake hata akitoka akimaliza, hata kama kuendelea, tayari ana ujuzi ambao utamsaidia. Na hii ni falsafa ambayo ya Mwalimu Nyerere, ujamaa na kujitegemea. Azimio la Arusha la mwaka 1967, Mwalimu Nyerere alieleza kwamba anataka Watanzania wawe wajamaa wanaojitegemea na elimu iwe inawaandaa vijana, sio tu kuwa na nadharia za kuhifadhi, lakini wana elimu ambayo itawasaidia wao wenyewe kujitegemea.
Yeah. Na walinufaika vijana baadhi katika kulima, kufuga na mambo kama hayo, seremala.
Hakika. Alafu tunategemea kujenga dakhalia, yani hostels, kwa sababu wanafunzi wanafaulu sana. Wanafunzi wa darasa 7 kwa sababu ya miundombinu, kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya vifaa ambavyo tunawekeza, wanafunzi wanafanya ufaulu mkubwa. Tunawapeleka wapi? Na hizi ni talent. Kwa hiyo tutaweka kwenye dakhalia maalum kwa ajili ya kusoma.
Ndio.
Program nyingine ni ya elimu ya juu. Wakitoka sekondari wanaenda wapi?
Yeah.
Wanaenda elimu ya juu. Kwa hiyo sisi tunapanga kwamba tutakitanua Chuo Kikuu cha Zanzibar, SUZA State University, kwa kujenga idara ya meno, School of Dental Health, kwa kujenga skuli ya kilimo na maabara za sayansi.
Yeah. Yeah.
Tutatanua shule ya biashara, lakini vile vile tutajenga dakhalia za wanafunzi. Sasa hivi wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar wanaishi mitaani. Kwa mipango yetu ni kujenga dakhalia ili watoto waweze kusoma pale pale.
Kwenye eneo la kumfunza mtoto kilimo, kufuga, kuandaa kifaa cha samani, sio thamani, samani namaanisha hizi makochi, meza na vitu kama hivi.
Samani. Ndio.
Tayari tunayo ardhi ya kumpa nafasi anayetoka sasa kusomea kilimo akalime Zanzibar. Tunaungana na Wizara ya Kilimo Zanzibar.
Bila shaka, na ndio maana haya mambo Zanzibar kwanza kuna changamoto ya ardhi. Kwenye fani za kilimo, sio kilimo kile cha zamani, ni kilimo cha kisasa.
Yeah. Ndio.
Unajua sasa hivi mtu anaweza kulima ndani ya ghorofa. Kuna kilimo kinaitwa hydroponics. Unafanya matunda, mboga mboga ndani ya ghorofa ya 7.
Eh?
Unalima kwa kutumia maji na mazao yanakuja, wanafanya sasa.
Sije ikaporomoka kule.
Hapana, ni teknolojia tu ya kisasa kwa kutumia maji.
Okay.
Hamna udongo.
Ah, sio tena kutupelekea ardhi kule.
Hakuna ardhi.
Ah.
Hydroponics, unaweka pipe, unaweka madini yanayotakiwa na maji.
Nishaijua hiyo. Walete.
Sasa hivi United Arab Emirates, nchi za Gulf, hawaagizii bidhaa kutoka nje za matunda, wanazalisha wenyewe na wako na janga wako.
Yes. Yeah. Nyanya, sio vitunguu, spices hizi wala wana shida.
Hiyo ndio kilimo ambacho tunataka Kuwafunza.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo eneo dogo la ardhi linaweza likazalisha kwa kiasi kikubwa.
Sawa. Sawa.
Bila shaka kutakuwa na shule maalum za kilimo na uvuvi pamoja na mifugo, na vijana watakaopata fursa hii watakuwa wanapata ujuzi, lakini baadaye wanaweza kuutumia kwenye maeneo yao au kujiendeleza zaidi kufanya degree za specialization za kilimo au za uvuvi au za mifugo.
Mhm. Cha kisasa. Ndio. Sawa sawa.
Yeah. Kwenye elimu ya juu vile vile tunataka kuongeza udahili wa wanafunzi angalau kwa mwaka kuwa na wanafunzi 9,000 ndani ya chuo kikuu. Sasa hivi tuko na 7,000 chuo kikuu cha Zanzibar. Kwa hiyo expansion ya majengo tutaongeza udahili, na kama nilivyosema kuna ongezeko kubwa la ufaulu wa wanafunzi. Kwa hiyo lazima wanafunzi hawa wapate nafasi katika vyuo vikuu. Kwa hiyo tutatanua chuo kikuu cha Zanzibar kiwe chuo cha kisasa chenye madarasa ya kutosha, chenye wahadhiri wa kutosha. Lakini vile vile tutaimarisha sana masuala ya chuo cha sayansi ya Karume, kinaitwa ni kama DIT kwa kule Tanzania bara.
Dar es Salaam Institute of Technology.
Sisi tuna Karume
Napiga kifua pale katibu, nimepita hapo.
ala, hongera sana.
Si ndo maana huku wametulia.
Nimeona huko vizuri. Basi kuna Karume Institute of Science and Technology.
Yeah.
Tunaenda kuimodernize, kuifanya kisasa.
Ndio.
Tunanunua vifaa vya kisasa vya kileo vya kuwafundisha watoto fani mbalimbali za ufundi, mambo ya aviation, watoto wanafundishwa hapo Zanzibar sasa hivi. Kuna vijana wanajifunza sasa hivi masuala ya matengenezo ya ndege hapa Zanzibar. Yes. Na baadhi yao wamejiongeza zaidi, wameshiriki karibuni tu hivi katika mashindano ya mambo ya anga na wamekaribishwa Marekani kwenda kwenye shirika la NASA.
Maandishi matatu.
Wanafunzi kutoka Zanzibar katika chuo cha Karume Institute of
Zanzibar.
Karume ambacho kinaenda kuboreshwa kuwa cha kisasa.
Science and Technology. Yes. Lakini vile vile kwenye elimu ya juu kuna chuo kipya na cha aina yake kimeanzishwa, kinaitwa Indian Institute of Technology Madras. Ni chuo kinawaandaa wataalamu wote wanaofanya Google, Amazon, wamepitia kwenye hicho chuo.
Mhm.
Wanafundisha masuala ya data science na artificial intelligence, na hata Samia Scholarship ambazo zimetoka hizi accelerated zinachukua wanafunzi maalum 50 mahitaji ya nchi, wanapikwa, watapelekwa katika hichi chuo pamoja na Nelson Mandela kile ambacho kiko Arusha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo chuo hichi tutajenga majengo ya kisasa, tutajenga huduma za ofisi na nyumba za makazi ili tuweze kupata wanafunzi mbalimbali. Na chuo hichi cha Indian Institute of Technology Madras, walengwa wake si wanafunzi wa Tanzania peke yake, lakini wanafunzi kutoka Afrika Mashariki na kutoka dunia nzima.
So ni international.
Sasa hivi kuna wanafunzi kutoka bara la Asia wanasoma hapa. Sasa hivi kuna wanafunzi kutoka Zambia wanasoma, wako Zanzibar leo. Kwa hiyo tutapanua ili Zanzibar iwe ni kituo cha watu kuja, kama unafanya utalii wa elimu.
Mm.
Unakuja Zanzibar unasoma, lakini mazingira ya Zanzibar waandishi yote mnayaona kwamba ni is a must place.
Unatalii kabisa.
Yeah, sure.
Zanzibar ni pahala lazima mtu akipata fursa aje kutembea kwa mazingira yake, amani na utulivu, bahari, ukarimu uliokuwepo, utamaduni uliokuwepo. Kwa hiyo mtu akipata fursa kusoma Zanzibar huwa ana motisha ya kuja kusoma Zanzibar kwa sababu ya mazingira, lakini vile vile kiwango cha ubora ambacho tunatoa.
Sawa.
Sawa, sasa katibu, hayo yote ambayo umetuelezea ni mazuri na yanatija sana. Ninajaribu kutamani kuwaza sana kuhusiana na yule ambaye ni mwalimu. Ameandaliwa mazingira gani? Kama hivi vitendea kazi vyake na mazingira yote ya kazi ni bora kwenye kiwango hicho. Najaribu kumwaza mwalimu namna ambavyo ameandaliwa mazingira yake, hata kama tayari amekwisha andaliwa mazingira ya sasa, je, yajayo yakoje? Lakini pia namna ambavyo mazingira yanatengenezwa katika kumfanya hata yule mwanafunzi atamani kubaki kuwa mwalimu katika maeneo bora ambayo yamepatia hiyo elimu pia.
Nashukuru sana. Kwanza tuna mpango wa kufundisha walimu ambao tayari wako kazini. Lakini walimu wengi ni walimu ambao wamesoma zamani. Mtaala umebadilika.
Sure.
Sasa hivi ni mtaala wa umahiri. Kwa hiyo lazima walimu tuwafundishe jinsi ya kutumia mtaala wa umahiri. Hawa ni walimu ambao sasa hivi wako kwenye ajira. Lakini sasa hivi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumekifufua chuo cha ualimu Nkrumah. Ni chuo cha kisasa cha aina yake, ambao chuo hicho sasa wanafunzi tarajali ambao wanategemea kwenda kwenye vyuo ni wale ambao ufaulu wao una kiwango cha juu. Kwa maana hiyo wanafunzi watakuwa wanasoma masuala ya diploma ya ualimu na entry qualification ni division 1 au division 2 kwa form 4.
Sio tu na D4 kwamba watu Hakuna tena beba beba kwamba umekosa ajira zote unaenda kwenye ualimu.
Beba beba hamna tena.
Tunataka kuiheshimisha fani ya ualimu, tupate walimu ambao wana uwezo mkubwa wa maudhui na mbinu za kuwafundisha. Kwa form 6 tunachukua division 1 mpaka division 3. Na sasa hivi tumeshaanza udahili na mwezi ujao wanafunzi wanaanza kusoma. Lakini chuo hichi tunakuja kukipanua zaidi. Umeniuliza swala zuri sana la walimu. Walimu lazima tuwafundishe mafunzo ya ualimu kwa kutumia dijitali. Kwa hiyo tunakwenda kujenga chuo kipya cha kisasa eneo la Dole, eneo ambalo Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu marehemu, alikuwa na nia ya kujenga chuo, lakini ni sehemu ambayo yeye alisoma na alifundisha walimu. Tayari eneo limepatikana, mipango iko tayari, tutajenga chuo cha kisasa ambao sasa walimu watakuwa wanafundishwa kwa kutumia TEHAMA, ili wadau wakitoka chuoni waweze kwenda wakawafundisha wanafunzi kwa kutumia vifaa vya kisasa vya TEHAMA, waendane na wakati. Lakini vyuo vikuu pia kutakuwa na mabadiliko makubwa ya mitaala ya walimu, ili walimu wanaomaliza wanaosoma kupitia vyuo vikuu na wenyewe wasiachwe nyuma kwenye masuala ya ufundishaji.
Justini, na ningetamani roundabout iweke rekodi kidogo kwa katibu. Tutabiri, kama sio kutabiri, tuiweke hii baki kwenye rekodi kutokana na tuliyoyaona pale tumekuja. Na tunahisi kuna kampeni itakuja inaitwa Ondoa Chaki Zanzibar. Tuko sahihi?
Ni sahihi kabisa.
Tumelishuhuda hili katika mfumo wa kushangaza. Unajua, mara nyingi saa hii vitu vingi vya teknolojia tunaviona vingi 70% ni AI, kwamba pengine kimeeditiwa tu. Lakini sisi tu kwenye timu yetu ya Roundabout kupitia Mjini FM 92.5 tuna mtaalamu wa teknolojia ambaye ni Joshua Ramadhani, kijana wetu yule pale wa graphics. Aliniambia hiyo ya chaki ipo, ila kuna ile ya kuscan documents ambazo sio pengine karatasi ipo moja, kupunguza kumaliza miti na kuprinti kuharibu karatasi zetu za A4. Inaenda kuwa scanned ile documents inaonekana kwenye screen. Kwa mtasoma ile documents moja bila sio mwalimu tena akaandike. Kwa anachokifanya mwalimu anaweka page inayofuata walete. Hii ni ngazi ya kati kwenda juu, sio hii tu, uchumi tulionao huu wakati wa chini tunaotafuta wakati wa juu. Hii ni kati kwenda juu. Ni kama sio second world basi ni first world, lakini ile ya kwanza, sio ile plus. Sawa, tunaelekea pazuri na tumeyaona hayo kwenye maeneo mengi kupitia hii ziara yetu kupitia Wizara ya Elimu. Mwendelezo wake, utunzwaji wa hivi vifaa, kwa sababu kupewa kitu jambo moja, kukitunza jambo lingine na kukitumia ni jambo lingine.
Kutunza ni
Unaweza ukapewa ukakitumia, lakini ukashindwa kuwa na consistency ya kukimaintain, kukitunza na kukifanya kizazi kikarithika kwa kusema kwamba miaka fulani Wizara ya Elimu kupitia madam na katibu wake Hamisi Abdullah waliyafanya haya, ndio tulionayo leo miaka 25 ijayo. Hili eneo lipo wa vipi?
Ni kweli, na wananchi wanaweza kushangaa wakaona haiwezekani. Sasa hivi tuna teknolojia kwamba mwalimu anaweza akafundisha bila kutumia chaki, na akawa anaandika ubaoni notes, na akawa anafuta, na akawa anarekebisha kama kawaida. Tuna darasa janja katika shule tumekuja, tumefanya kama ni pilot kwanza, na tumeona linafanya kazi, sio tu kuandika notes. Lakini tunatumia teknolojia sasa. Mwalimu wakati anafundisha anaweza akarekodi live na wanafunzi wengine wakaweza kujifunza. Tayari tumekuwa na madarasa mbalimbali na Kibaha, Tanzania bara. Na haitoshi hiyo, kwenye madarasa yale mwalimu anaweza kufanya presentation na wakafundisha, ikajirekodi ikawa offline, wanafunzi wakaja wakafuatilia siku ambayo hakuna mwalimu, wakaplay, ikaonekana kama izifu mwalimu yuko darasani anafundisha.
Na cha kuongeza hapo, alituongezea kingine, kwa sababu ni teknolojia na ni window. Unaweza uka minimize ukurasa labda mfano biology, uka maximize upande wa chemistry.
Ndio.
Yani vitu vikawa vinaendelea tu, sio kwa wakati wa kwamba eti kwamba sababu hili lipo tukifuta yameisha. Na pia Kameramani wetu Jacob akiwa anaendelea kupitisha kamera yake, tunahoji na sisi tukajikuta tuko ndani ya cameras, yani zilizozunguka zile robot, yani sisi tena tukawa ndani ya mfumo kama vile tuko darasani.
Darasani.
Na haikuishia hapo hiyo teknolojia, kuna kitu tulikiona kwamba inawezekana kuna wanafunzi wawili au watatu wana changamoto wameshindwa kuja darasani, tunaweza tukakonektiwa nao, tukawa nao wanatuona na wanaendelea kupata elimu kama kawaida kwa kupitia kompyuta mpakato
Ni sahihi kabisa. Na sasa sio moja, sasa hivi kuna seti 20 ziko njiani
za darasa kama lile na
za darasa kama lile. Manake smartboard ni kitu kimoja, ile ni smart classroom.
yes,
Ni seti 20 ambazo zina AI camera ambazo ndo na nyinyi mnaonekana kama mko darasani.
tukaonekana ndani.
Zina AI microphone, kuna microphone ambayo inachukua sauti, upande wa pili inaweza kusikia.
Sure. Yeah.
Ina scanner ambayo unaweza ukaskani document, na tukiendelea zaidi kwenye vifaa vile, hata ukiwa na kishikwambi unaweza ukatoa kazi, wanafunzi wakajibu kwenye kishikwambi, alafu majibu in real time ukaonyesha kwenye board nani kapata nani kakosa, alafu ukafanya marekebisho.
Yeah. Exactly.
Huko ndo tunakokwenda, na huyo ndo Dr. Mwinyi.
Na for the record, darasa tuliloingia sio kama tulikuta wanafunzi, yaani tulikuta walimu wanapewa elimu.
Wananolewa.
Swali lako lilikuwa umeuliza tunaendaje uendelevu. Kwa hiyo ili kuenda vile lazima tufundishe walimu.
Ndio.
Lazima tufundishe walimu waweze kufanya maintenance zile ni application mbalimbali, waweze kujua kunavigate na waweze ku maintain zile huduma, vifaa ambavyo tumenunua. Na ni serikali inawekeza, ni gharama, vile vifaa vya gharama, lakini tunawekeza kwa ajili ya kujenga taifa lenye wataalam, tutakalopata wataalamu wabobezi wa baadaye. Kwa hiyo tuna program kubwa ya sasa hivi kwa mfano kuna visiwa. Next time tukipata fursa tutaenda kwenye visiwa ambavyo vimekuwa visiwa vidogo vidogo. Tunataka mtoto wa kisiwa cha Tumbatu awe anasoma akifuatia lecture inayofanywa shule sekondari Lumumba, na mwanafunzi wa Tumbatu awe anauliza swali kwa mwalimu wa Lumumba anamjibu na mwanafunzi anasikia.
Sawa sawa.
Huko tunakokwenda. Kwa hiyo sio hilo tu. Sasa hivi tunakusudia mwaka huu wa budget kununua mashine maalum, kompyuta maalum ambazo processor yake unaita GPU ina kasi mara 100 ya kompyuta za kawaida ambazo zinatumika kwenye masuala ya designing, masuala ya coding, masuala ya programming, ili vijana wetu tuweze kuwafunza masuala ya mitandao na masuala ya tehama na masuala ya artificial intelligence mapema ili tusiachwe nyuma.
Sawa sawa.
Tunatokaje hapa sasa katibu, tuweza kufunga hili tuendelee na majukumu mengine
Sisi tunasonga mbele, serikali inaweka fedha, wadau washirika mbalimbali wanatusaidia, na niseme tu kwamba wananchi kunakuwa na mwitikio mkubwa. Kama sasa hivi utapita kwenye shule zote takriban za sekondari kuna kambi, watoto wanasoma ziada kuongeza maarifa, wawe na utulivu, waweze kufaulu zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito vyombo mbalimbali, nyinyi Mjini FM mmeonyesha mfano wa kuweza kuyasema mazuri ambayo Dr. Mwinyi anayafanya, mumeyaona, mtayasema, na vyombo vingine wakitoa nadhani itaweza kusaidia sana. Lakini tunatokaje zaidi ni ushirikiano wa pamoja. Hili jambo ni la nchi, lengo ni kumwandaa Mtanzania awe na uweledi, awe na umahiri, awe na ujuzi sawa sawa na mtu ambaye yuko Bangkok, mtu ambaye yuko Marekani au yuko China. Na naamini tukifanya kazi kwa pamoja tutafikia mbele. Ninakuwa na kauli sana nasema, kwa uwekezaji huu unaofanywa Zanzibar katika sekta ya elimu, Zanzibar si muda mrefu tutauza wataalamu nje ya nchi. Ni imani yangu kwamba mmesikiliza na kuyaona mafanikio mbalimbali ambayo Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi ameyafanya katika sekta ya elimu hapa Zanzibar, na sasa kaa tayari kwa hatua 5 zijazo.
nje. Kwa heshima ya Wizara ya Elimu Zanzibar kupitia Katibu Mkuu ndugu Khamis Abdullah Saidi, sisi kama Roundabout ya Mjini FM, Justin Case Castro, ninaye hapa Kani Joshua Mpishi pamoja na Jacob, Na Mjini FM kwa pamoja tunasema asante sana Zanzibar, asante sana Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ubarikiwe sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini vile vile Dr. Samia Suluhu Hassan, Kizimkazi Zanzibar 92.5. Thank you.